Halo, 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 halo wapenzi wangu, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo niko chonjo na wapenda sana. Wanaume tafadhalini, wakati mkinyonya mabibi zenu ama wanawake wenu matiti, acheni kuweka midomo yote meno 32 kwa titi bwana. Sometimes mnawaumiza. Anyway, karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Kwa wale ni wageni, Betty Katuku Chanzi with the capital letter. Yani hilo jina nalipenda kama kitu ingine ile. Huwa linanifanya na kwa mjasiri, najisikia mimi ni mwanamke bomba, mwanamke kamili. Aha. Facebook ni Koko Katuku Chanzi, nawakaribisha. So leo nimekuja na hii topic. Na hii topic now I'm very very sure kuna wanaume hapo wanataka kujua. Wanaume songeeni hapa tukae kwenye meeting. Leo mimi nataka nikuwe chair lady wenu. Leo tuongee kuhusu haya maneno, yani tukubaliane na tuelewane. Kuna wanaume hamjui kunyonya matiti ya mabibi zenu. Yaani nyinyi wakati umeshaachiwa kile kifua hivi na yule mtoto wa kike yule mwanamke, yani wewe unataka uende ukaingize meno yako 32 pale kwa kile kifua cha yule mwanamke, basi unanyonya kambi, unataka kuvuruta maziwa. Unataka kuvuruta maziwa pale ama unataka kutoa juice, hakuna juice inatoka pale. Aha. Faida za kunyonya matiti ya mwanamke kwa wale ambao hawajui na wale ambao wanawake pia mko pale na hamjui faida za kunyonywa matiti na mpenzi wako. Wachana na mtoto, mtoto ni kawaida atanyonya, lakini faida ya mwanamume kama ule mpenzi wako wanapenda, usione kambe hawapendi, wanapendanga. Wanapenda kunyonya matiti, lakini kama hutamruhusu kumpatia hiyo nafasi, basi hutawahi kujua siri ya mapenzi ni nini, ama hutataka kujua maana ya mapenzi ni nini, ama hautawahi kufika kileleni, kwa sababu pale kwenye matiti pale ndio kila kitu. Wengine sensitivity yao iko pale kwa matiti, especially pale kwa nipples. Sasa nataka niongee na wanaume, hiyo ya wanawake wacha tu ndio wao wenyewe wanajua siri zao, wanapenda ama hawapendi, lakini hiyo ndio ni umuhimu kwanza. Umuhimu wa kwanza mwanamke kunyonywa matiti, kwanza inapunguza magonjwa ya saratani, yani cancer, breast cancer inapunguza, inatoa zile kwa sababu wakati mwanamume ananyonya huwa kuna zile liquid fulani za maji katika matiti ya mwanamke, huwa kuna vishimo vidogo vidogo. Kama mwanamke anaoga vizuri, wakati akioga pale kwa nipples kabisa, anasugua hivi, huwa kuna unakaa kama uchafu uchafu. Kama wewe ni mtu wa kuoga na kujisugua basi, ama kama unakaanga muda mrefu bila kusugua pale mahali, ukisema tu nenda kuoga tu mwili mwili hivi hivi dakika 2 unatoka. Kuna parts za mwanamke ambao unatekana unagusa kila kona ili unakuwa msafi pale kwa matiti. Ndio sababu watu wengine unasikia mtu ananuka kifua kweli kweli. Kwa sababu gani? Si jasho, ni hizi uchafu huwa ziko hapo, kwa sababu kuna vimaji fulani huwa vinatoka pale kwa yule mwanamke kwa matiti yake, ambao huwa vinaleta pia harufu nyingine ambayo si nzuri. So wakati ukienda kuoga kama mwanamke, make sure pale kwa ile nipples pia unapasugua vizuri, inakuwa clean. Hata ukiangalia unaona kale kangozi kandani, kale kangozi kandani ambao kako very light hivi, hiyo matiti yametakata. So wakati ule ambao mpenzi wako uko katika hali ya mapenzi ama hali ya kutaka kutombana kwa katika tendo la ndoa, nimetumia tena ile neno jamani, mtanisamea, lakini ni lazima tuweke hilo neno at least ndo story kwe ibambe, yani kuwe tamu zaidi. Wakati ule mpenzi wako ananyonya ile matiti, huwa kuna maji fulani huwa vinatoka pale, si maziwa. Haa, huwa si maziwa. Hata yeye mwenyewe pia hajui nini huwa kinatoka pale, lakini kuna maji fulani huwa yanatoka, na hayo maji ndio huwa ni zile uchafu za kule ndani, yani zinapunguza magonjwa tofauti. Kwanza inapunguza saratani, breast cancer. Pili, inapunguza magonjwa mengine tofauti tofauti ambao yanaweza kuwa pengine ni kama tunasema wanahitaji majipu ya matiti. Majipu ya matiti, kuna majipu na kuna kansa, so ziko tofauti. Jipu ni lile ambalo linakuja linakuwa linatoka usaha. Saa zingine unakuta kuna wanawake wengine wako na zile huwa wako na kama yani nitahitaje ndo mtu aweze kuelewa, yaani kama mahali pamefura hivi, lakini huwa iko uchungu kama Zinaitwa tetemaji ama zinaitwaje Kiswahili? Tafadhalini Waswahili mtanisaidia eh. Hizo ambazo huwa zinafanya mpaka zinakuwa na uchungu. Sasa hizo pia inasaidianga mwanamume akinyonya yale matiti ya mwanamke anatoa. Sasa nikuja kwa mwanaume sasa. Sasa liko hapo, tabu ziko pale. Mwanaume tafadhali, wakati ule ambao mpenzi wako amekupatia kile kifua sasa mshafanya romansi zenu zote, sasa uko pale kifuani, huku mnatombana ama huku mnafanya lile tendo la ndoa, yani wakati ule uko pale kifuani sasa, Samia amelala kifua cha menda kama kawaida. Sasa wewe uko pale kifuani, una position yako nzuri yenye ambayo umejiweka, na yeye amekupatia kifua, amejiachilia. Wanawake wengine hawatakwambia kwamba nyonya, but atakuonyesha na action, ili atakuchukua kichwa chako akuweke pale mahali, ama atakuchukua kichwa chako akiweke pale mahali. Tusiulizane maswali hapo. Sasa ni wewe una follow actions za mikono una follow actions za mikono. Lakini wakati ule ambao utakuwa umepewa lile titi, wakati ambao amekupatia mwenyewe vizuri, amekuwekea position nzuri, usiende kuweka mdomo lako lote ndani hapo, mdomo wako wote, basi umeenda kuingiza pale ndani, alafu unavuruta ni kambe unataka kutoa maziwa pale, ama unataka kutoa juice pale, ama unataka kutoa chai ya maziwa, ama chai kitu, ama kitu kitamu kitamu pale. Haiendi hivyo. Inatekana wakati ule ambao sasa huu ni mdomo wako, huu ni mdomo wako na hili ni titi. Sasa hapa kuna hii nipple mwenyewe amekuwekea ni kidole kidude tu hivyo. Sasa wewe ukiingiza ule mdomo hapa, una support lile titi at least lisianguke, kwa sababu watu wengine matiti yao hayako ile firm, yani matiti yamejiachilia kwa sababu yamenyonywa na watoto wengine. Pengine kuna wamama wengine wana mili mikubwa, inaweza kuwa pengine hajanyonyesha, lakini pengine amejaribu ameenda exercise, sasa yale matiti zile nguvu zimeishaisha, yani zimekuwa hazina lile jiwe la titi pale ndani. Kuna wakati ikiwa mtu ako strong, yani amejaza mwili vizuri, kuna lile ambao ni kama jiwe, yani ni kama uzito fulani uko mahali fulani hivi, unagusa tu unasikia. Kwa sasa huyo mwanamke yuko sawa, ile titi haliwezi kwenda tu pa, huwa haliwezi kuanguka. Ile titi linakaa pale standby, yani likikungoja tu wewe na mdomo wako pale. Tumeelewana? Sasa wakati ule ambao umepewa lile titi, umeingiza mdomo wako vizuri. Sasa chukulia umeingiza mdomo wako vizuri pale, ulimi peke yake ndo atakana ile nipple unazungusha hapa, ehe, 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 peke yake ndio atakana uzungushe pale kwa ile nipple. Ile nipple wakati ule utakuwa unazungusha hivi, na huu mkono mwingine sasa katika hili ganja la pili ama la ganja lile lingine umeshika lile lingine, ile titi lingine huku sasa unalimassage, but hutalimassage kwamba ni kambe unamuumiza. Tafadhali usimuumize kwa cha kwamba hata anakuja kushindwa kuvaa bra, kwa sababu wakati ukinyonya hizi nipples sana, wakati ikiwa umezinyonya mpaka ni kambe umevuruta, huo kanabaki kanakuja kanakuwa kadogo, maskini kanabaki kadogo hivi. Alafu sasa huyo mwanamke anawashwa pale mahali huo panamwasha, na akiwa pamemwasha hawezi kuvaa bra. Of course atataka aende zake pengine kazini, aende zake pengine nje, aende zake. Lakini sasa kama itakuwa pengine umemnyonya, alafu sasa imebaki kwamba sasa pale mahali pata kate ka nipple kamebaka kameka turn red, sasa hawezi kuvaa bra, itabidi akae hivi, aende akachukue dera tu wa ajiachilie. Alafu sasa ni wakuzunguka zunguka pale nyumbani, unasema sasa huyu mwanamke naye mbona amejiachilia hivyo? Eh, sasa wewe ndio umesababisha paka akajiachilia. Sasa wakati ule ambao umeingia pale, jaribu kufikiria ni kama vile umechukua sweet ama peremende umeingiza kwa mdomo. Ile mperemende hutaitafuna, huwa unamumunya, yani unaiacha inakuwa soft. Okay, jijaribu kufikiria basi, unachukua chocolate. Chocolate ni kitu muhimu sana kwa wale ambao mnasema mna mate yenu wakati ukimnyonya mwanamke ama mkifanya romance na mwanamke mkifanya mapenzi, mna midomo inakauka, yani mate yanakaukanga. Chukua kitu kama chocolate, chukua kitu kama peremende fulani hivi, unaingiza mdomoni. Zile vitu huwa zinafanya mdomo unakuwa, ulimi unakuwa na mate, na hiyo ndo inayotakikana at least wakati ule ambao mnafanya mapenzi, ile ulimi wako unakuwa na mate, ndio mnaridhishana.
Pia wakati ule mlimi wako uko na mate kule chini kwa mwanamke, pia katika siri zake za mapenzi huwa kunazalisha maji mengi sana, na hayo maji mengi ndio yanafanya mpaka wewe mwanamme unamfikisha yule mtoto wa kike wapi? Kileleni. Yani mpaka yeye mwenyewe asikie ametombwa, amekubali kwamba wewe umefanya kazi, akienuka ako na ujasiri, anaweza kukupikia, hata akitaka anaweza kukupikia. Wanawake wana nguvu aisee. Wanawake wako na nguvu. Sasa ndio nilikuwa nataka wakati ule ambao umepewa lile titi, usinyonye kambe kuvuruta, yani usivurute ile kuvuruta kwa ulimi, yani kwa meno, yani umeingiza wewe basi unataka kambe, unataka kutafuna nyama pale. Ingiza ule ulimi wako pale vizuri taratibu, tumia ulimi wako wewe, ulimi wako wewe mwanamume kusa kale katiti pale, kale kanipo peke yake ndo nataka. Hii nyingine ni starehe yako unaokuwa unataka ile ya kushikashika, kwa sababu wanaume pia nao mnapenda kushikashika, at least mnajifeel kitu, yani unajifeel ile mapenzi yamekuwa mengi, yani kwa yule mpande wa ule mwanamke ambao inakubalika. Tena karibuni tena katika chaneli yangu, tafadhalini msiwaumize hawa wanawake, wanyonyeni at least wasikie, wajifeel wako katika ile wakati wa romance ama wakati ule wa kufanya nini, wa kutombwa. Lakini wakati ule utakoko umenyonya zaidi pale mahali, huwa inafika mahali paka ule mwanamke sasa hata hajisikii tena kutombwa, yataka tu atoke hapo mahali aende akapumzike kifua at least, maana amechoka. So usifike katika hiyo nafasi. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana, na tuko bado tunaendelea na tutaendelea kuongea hapa na pale na zaidi na zaidi.